Geita ambapo wakulima wa nyanya mkoani humo wameeleza kwamba wanakabiliwa na tatizo la uharibifu wa zao hilo unaotokana na wadudu wanaoshambulia zao hilo la nyanya licha ya kutumia dawa. Mwandishi wetu Nazareth Ndekia ana taarifa zaidi kutoka mkoani Geita.
Nyanya ni zao la biashara kwa wakazi wengi walio katika kijiji cha Busanda Geita, ambalo ni zao kuu la biashara katika kijiji hicho, ingawaje kuna changamoto nyingi. Baadhi ya wakulima wanazungumzia adhaa wanayokumbana nayo.
Lakini kulingana na kilimo chetu hatupati faida sana, kwa sababu ya uzalishaji tunajikuta gharama kubwa tunatumia, lakini hatupati mafanikio sababu ya wadudu.
Nyanya napenda kulima isipokuwa mtaji, alafu na hawa wadudu waharibifu, yaani hawana tiba, yaani zaidi tu ni tuseme ni kutojua, sijui dawa, sijui ni vipi.
Wadudu wale waharibifu, dawa zinazotosheleza ili kuweza kuhitaji kwamba ile zao litoke kwa ubora zaidi inakuwa ni hafifu. Sasa dawa tunazozitumia za madukani kupitia vinavyouzwa na wauzaji wa pembejeo inakuwa si nani sana katika tija ya kuleta uzalishaji.
Licha ya kukabiliana na changamoto hizo, mmoja wa wakulima wa zao hilo Elias Kisome anatumia kilimo cha kibanda kitalu maarufu kama greenhouse. Anaelezea kwa nini ameamua kutumia utaalamu huo.
Ni vile tu nilivyokuwa mkulima wa kawaida wa nyanya, lakini ilikuwa inachukua msimu wa miezi 3 nyanya zimeisha, na unaweza ukaivishia wakati ambapo bei soko ni baya na tayari umeshatumia gharama kubwa na unajikuta tayari umepata hasara. Kwa hiyo hapo nikajiuliza nifanye na nichukue hatua gani. Nilichukua hatua kwanza ya kujifunza, kwa sababu hiki kilimo hakipo hapa katika wilaya na mkoa na hapa nchini hakipendelee kulima. Nilichukua ziara ya kwenda Israel kwenda kujifunza kilimo cha greenhouse. Kwa hiyo nikavutiwa, na ndio maana unaona sasa ukiangalia hapa mimi tena nimeanza kilimo cha greenhouse na kimenipa manufaa makubwa, kwamba ninaweza nikavuna sasa hivi tani 2.5 kwa wiki, na hii inakaa karibu, unaweza ukavuna miezi 8 mfululizo. Hizi nyanya unapanda kwa punje, unakaa siku 75, baada ya siku 75 tunaanza kuvuna, na unaweza ukavuna miezi 8 mpaka 10.
Na hapa anaeleza gharama za ujenzi wa kibanda cha kitalu maarufu greenhouse.
Greenhouse yenye ukubwa wa mita 8 kwa 10 kujenga hadi kukamilika, madawa yani pamoja na pembejeo kama mbegu na madawa inagharimu karibu milioni 10 mpaka unaanza kuvuna. Lakini ukianza kuvuna tu inakutolea tani 1 kwa kila wiki kwa muda wa miezi 8, inarudisha haraka. Alafu kuna greenhouse nyingine ndogo ambayo ina mita 8 kwa 15. Ile greenhouse gharama yake ni shilingi milioni 5 mpaka kuanza kuvuna. Ukishaanza kuvuna, afu hii greenhouse inadumu hapo ilipo, inaweza kukaa mpaka miaka 10.
Kutoka mkoani Geita, Nazareth Ndekia, TBC.